Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ni kweli kwamba tunazo klabu za wapinga rushwa kwenye mashule na klabu hizi zinaanzishwa na kusimamiwa na watu wa TAKUKURU. Zina umuhimu mkubwa kwa sababu ili uweze kumfundisha mtoto uzalendo lazima aanze akiwa mdogo. Watanzania wengi ambao wanakuja kuwa viongozi na wanashindwa kuwa wazalendo ni kwa sababu tulichelewa kuwafundisha maadili ya Kitanzania wakiwa wadogo. Kwa hiyo kuwafundisha kwamba rushwa ni mbaya, rushwa ni adui wa haki, kwamba rushwa inapofusha macho wakiwa bado katika level ya sekondari na kuanzisha klabu na kuzungumza rushwa kila siku ni kuwafundisha uzalendo, lakini pia kuwafanya waichukie rushwa. Lakini ziko rushwa kubwa kubwa na ziko rushwa ambazo zinawazunguka kwenye makazi yao, zikiwemo rushwa za ngono, lakini rushwa zingine za matokeo. Kwa hiyo ni vizuri sana wakazijua na kuzipinga, lakini na kuzikemea. Nadhani jambo hili liendelezwe na lisimamiwe vizuri, sio mwenge ukiondoka zinakufa siku hiyo hiyo.
Huu mfumo wa kutembelea na kuanzisha clubs za wapinga rushwa ni wazo lenyewe ni zuri. Kinachotakiwa kufanyika ni kwamba likishaanzishwa wanatakiwa waimarishwe. Kama tofauti na hivyo, ni afadhali wafikirie namna nyingine ya kutengeza mtaala rasmi. Huo mtaala wafundishwe shuleni na wafundishwe wakuwe nao waende mpaka vyuoni, ili tutengeneze watu ambao wanaichukia rushwa wakiwa wadogo mpaka kwenda kwa wakubwa. Kwa hiyo kwa mfano sasa hivi Mwenge unavyopita mwaka huu umepitia miradi kadhaa na imezungumzia kuhusu swala la wapinga rushwa. Mwaka kesho hawaendi tena kwenye shule hizo, wanakwenda sehemu nyingine. Je, wale wa mwaka jana huwa nini kimetokea? Yaani hapo kuna maswali ya kujiuliza. Kwa hiyo kumbe kuna haja ya kwamba warudi maeneo yale, waende wakawaangalia hao vijana, waangalie ni nani ameimprove, nani ambaye bado anafeli. Kwa katika mazingira ya namna hiyo, manake ni kwamba ndio tunakwenda kupata taifa la watu ambao wanaichukia rushwa wakiwa tangu watoto wadogo mpaka wanakwenda kuwa wazee.
Katika kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa, TAKUKURU imefanya kazi kubwa ya kutuelimisha sisi wanafunzi juu ya sababu za kuwepo kwa rushwa, athari zake, umuhimu wa kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa na umuhimu wa jamii kuzingatia maadili kama nyenzo muhimu ya mapambano dhidi ya vitendo vya rushwa. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, Klabu ya wapinga rushwa shule sekondari Mkolani Geita ni chachu ya mapambano dhidi ya rushwa. Kipindi chote kuanzia na kuanzishwa kwa klabu hii, tumekuwa tukitoa elimu kwa vijana wenzetu shuleni, nje ya shule, hospitalini na maofisini kwa watumishi na wananchi. Tumeshiriki maonyesho, midahalo na mijadala ya wazi, lengo kubwa likiwa ni kufahamu madhara ya rushwa na kupiga vita rushwa kwa nguvu zote, ili wananchi wa Tanzania wajue kwamba rushwa ni adui wa haki.
Inanipa elimu kuhusu rushwa, maanake aina za rushwa, madhara ya rushwa. Mimi nikipata elimu ya madhara ya rushwa, lazima nitakuwa mstari wa mbele katika kutoa elimu kwa watu wengine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.